HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Taifa la Kenya linapokea ujumbe mzito kutoka kwa Mungu ambao unakuja katika mfumo wa maono kama inavyoainishwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga.
Nikaletewa ni kama njozi kwa mchana saa 6.
It was like a vision was brought to me at 12 o'clock.
Nilipata nilikuwa na kazi fulani, kwa hiyo ilibidi nilale mchana, nipumzike mchana fulani, sababu usiku wote sikuwa na muda wa kupumzika.
I was in a certain work, so I had to rest in the afternoon because the whole night I didn't have time to rest.
Sasa ule mchana nashangaa kulikuwa kuna mawingu mawili.
In that afternoon, I was amazed. I saw two clouds.
Wingu moja lilikuwa jeusi sana na wingu jingine jeupe sana kama theluji.
The first cloud was very dark, and the other was very white as snow.
Sijawahi ona li wingu la aina hiyo,
I've never seen a cloud like that.
jeupe sana.
It was very white.
Lakini lile wingu jeusi lilikuwa na watu wengi, ila sio wengi sana kama hao walioko kwenye wingu jeupe.
But that dark cloud, it had people, a lot of them, but not a lot of them as the ones in the white cloud.
Lakini walioko kwenye wingu jeupe wakawa wanaonekana kama ni wapole, japokuwa ni wengi.
The ones in the dark cloud, they were seen polite, though there were many of them.
Lakini uwiano wao,
But the agreement,
tukirudi kwa wale wana mahesabu kwenye percentage, inaweza ikawa ni uwiano kati ya percentage 1, 2 mpaka 3, 4.
in percentage, it may be according to 1% or 2%.
Ndio ulikuwa uwiano wao, kwamba hawa kundi hili ukiwaweka kwenye asilimia, ukichukua asilimia labda 97
That when you put these ones in percentage, it may take maybe 97%.
au wako 100, au hawa wana 97 alafu hawa wana 95 au 94.
Or these ones have 92 and this one have 95 or 94.
Lile wingu wale waliokuwa kwenye wingu jeusi
The ones in the dark cloud,
wakawa wanapambana
they were tackling
ile nguvu yao ya giza au lile wingu lao jeusi liweze
with the power of darkness or the dark cloud,
kuwafunika hawa ili ule mng'ao upotee.
that it can cover this one, that the shining thing may go away.
Ule mng'ao ufanyeje? Upotee. Lakini wakati unapambana ule mng'ao upotee, hawa walioko huku
While they were tackling, that the light may go away. The ones that were here,
na wenyewe wakaanza kureact,
they started reacting,
ikaanza kutokea vurugu kubwa sana.
and disaster started happening, strangely.
Lakini cha ajabu ni challenge kubwa, na hii laana ilikuwa inatokana na roho ya usaliti.
And I heard that it's a great challenge. This curse came from the spirit of betrayal.
Mtoto alimsaliti baba, baba akatoa laana. Ni kama vile Amnoni alivyofanya kwa binti yake, na kama vile Ham alivyouona uchi wa Nuhu.
It is like Amnon, what he did to the daughter.
Nuhu akamwambia Ham,
When he saw Noah's nakedness, and he cursed Ham.
akamlaani nani? Ham, sababu alitaka kuona siri za baba yake ambazo hazitakiwi.
He wanted to see the secret of the father that was in the morning.
Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo kunaweza kutoka mtawala
So there is no any means that a ruler can come out in that generation
kwenye hicho kizazi mpaka apatikane kiongozi wa kiroho mwenye nguvu kubwa sana, ili akavunje ile laana, ndipo ataibuka mtawala.
until a spiritual leader is sent with great strength from the group of one that a leader will rise.
Ni kama ambavyo Joshua alisema baada ya kuiangusha Yeriko, alisema atakayetaka kuijenga Yeriko atafiwa na mwanae wa kwanza kwa kuijenga nini?
That's why he said, after bringing down Jericho, the one who wants to build Jericho will look the firstborn to build the foundation of Jericho.
Misingi ya Yeriko. Mnafahamu eh? Na anasema atakayetaka kusimamisha kuta atafiwa na mwanae wa pili.
He said, the one that wants to rise the wall, the second born will die.
Na walivyofanya hivyo kweli ukafiwa mwanae wa kwanza, na alipotaka kusimamisha kuta akafa mtoto wa mwisho.
When he did that, really, the first born.
Nadhani wale watu wasomi wa Biblia wanaelewa. Kwa hiyo nataka nikwambie, familia nyingi zinateswa na maneno ambayo wanayabeba, laana.
I want to tell you, this family, they are tortured by the words that they carry, the curse.
Ndio maana ni vyema sana, haijalishi umeokoka ama hujaokoka, lazima uwe mtu wa kufuta laana hata usiyoijua.
That's why it's good. It doesn't matter if you're saved or not. You must be a person of wiping curses, even those who don't know.
Maneno ya kutamkiwa, usirelax mtu akikutamkia kitu,
The words that are spoken upon you. Do not relax when somebody speaks something upon you.
sababu kinaweza kazaa madhara makubwa baada ya miaka kadhaa.
It may bear great effects after some years.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nilikuwa nakuelezea, lakini maelezo ya ndoto yaliishia kwamba Mpaka anashtuka. Sio ndoto, ni kama maono, kwa sababu saa 6 mchana ni mchana kabisa. Na nilikuwa ni kama screen fulani. Mpaka anashtuka.
And I totally woke up.
Kulikuwa kuna vita kubwa sana.
There was great war.
Lakini niliposhtuka nikasikia ndani yangu,
When I got up, I felt within me,
hao walio kwenye wingu jeupe
the ones in the white cloud,
watalifunika ili jeusi.
they will cover this dark one.
Na mwisho wa siku
At the end of the day,
kila aliyekuwa kwenye wingu jeusi
everyone who had a dark cloud,
nikaona anavishwa mavazi meupe. Maana yake anabadilishwa moyo.
I saw them white garments being put on them.
Kuvishwa mavazi maana yake ni kugeuzwa roho.
It means being turned of the spirit.
Kwa hiyo hii ni message ya uchaguzi wa Kenya.
This is a message for the elections in Kenya.
Kwa hiyo niombe hawa. Sitaki kujua nani yuko wingu jeusi mwingine jeupe, sitaki.
I don't want to know who is in the dark cloud and who is in the white cloud.
Sitaki kusema, nakwambia hii ni parable.
It's a parable.
Lakini mmoja wao wa wale wanaopambana, kuna mtu ambaye kuna maneno ya kutamkiwa nyuma ya familia yake ambayo yana operate.
One of them who is struggling, there's someone, the words that were spoken from behind the family, so it operates.
Kwa hiyo tunatakiwa kuombea sana
We were supposed to pray so much
huu uchaguzi kwa hili taifa.
for this election.
Kwenye ulimwengu wa roho,
In the spiritual realm,
the spiritual warfare between Christ and the Antichrist,
kuna vita ya kiroho kati ya Kristo na mpinga Kristo,
between a white
kati ya nyeupe
and black,
na nyeusi,
between a white
kati ya
sky and black sky.
anga jeusi na anga jeupe.
So keep in prayer.
Kwa hiyo endelea kuomba,
Keep in prayer.
endelea kukaa kwenye maombi.
Niwaombe wa Kenya, wale wa raia wa Kenya.
Let me plead to the Kenyans, the citizens of Kenya.
Sasa hivi ushamaliza kupiga kura, acha ushabiki.
Right now you've stopped electing.
Ingia magotini, omba.
Get into prayers and pray.
Omba.
Get on your knees and pray.
Sababu bendera inaweza isishuke, lakini ikapepea upande huu.
The flag may not go down.
Unajua kuna tofauti ya kushuka ikiwa imesimama na inapepea imelala.
There's a difference of going down and waving like this.
Maana inaweza ikawa bendera inapepea, lakini kila kitu, uchumi, imani, kila kitu kimelala chini.
The flag may be waving, but everything, faith and economy is slipping down.
Mpaka mvuke hiyo muda
Until you cross that time,
tayari umeumia.
you already had.
Kwa naomba tuombee sana Kenya.
Let us pray for Kenya.
Kenya. Na nitaomba baada ya uchaguzi,
After the elections, I would plead.
yeyote kati yao wanaochuana,
Anyone amongst these ones that God will give me favor and grace.
Mungu atanipa kibali na neema, atakayekuwa mteule kwenye siku ya uapisho wake. Naamini kuna maombi kama ambao sisi ni majirani ya kuwaombea hao.
I believe that the prayers to pray for them.
Yeyote atakayepita, kuna maombi ya kuomba
Anyone that will pass their prayers
reconciliation,
to pray for reconciliation.
mapatano. Amen. Kwa nataka nitamke kwamba hapata kuwepo na umwagaji damu kwenye taifa la Kenya.
I want to speak that there won't be a shedding of blood in the nation of Kenya.
Na mwisho wa siku
At the end of the day,
wenye haki watatawala.
the righteous one will live.
Anasema na mbingu
He says the heavens will give the right.
zitatoa haki. Kwa hiyo it is over.
Imekwisha.
Amen.
Amen.
Chochote unachokiona duniani
Anything that you see in the world, it begins in the spirit.
kinaanzia rohoni. Rohoni ukiperform, mwilini lazima uperform.
If you perform in the spirit, in the flesh you must perform.
Amen.
Amen.
Leo
Today,
ni tarehe 12
it's the 12th
mwezi wa 8, siku ya Ijumaa.
of August. On Friday,
Mungu alianza kunisemesha hiki kinachotokea leo mwezi wa 7 mwaka 2021, nikiwa kwenye ukumbi wa Nairobi Cinema.
God spoke to me of what is happening today. In July in the year 2021, When we were in the hall of Nairobi Cinema, God repeated again
Mungu akaweka tena kurudia kwenye mkutano wangu wa uwanjani City Stadium
in my crusade on the City Stadium
mwezi wa 12.
in December.
Na mara ya mwisho Mungu amenikumbusha mwezi wa 4 sijui wa 5 nadhani, nikiwa mwezi wa 5 nikiwa ukumbi wa kaunti ya Nairobi
And the last time, God reminded me in April, it was in May, while I was in the hall of Nairobi County, the City Hall.
City Hall. Naambia niona mnara mrefu kule, kwenye mnara niona picha
I told you I saw a great pillar with a picture, and I explained a bit.
na nikaelezea. Na tena tarehe 8 mwezi wa 8 kaambia niliona mwenye haki
On the 8th of August, I told you, I saw the righteous one.
akiwa anayetangazwa si mwenye haki.
The one that was announced wasn't the rightful one.
Lakini nikasema ikitokea hivyo
And I said, if it appears like that,
hata tawala huyu aliyetangazwa sio haki yake, badala yake
the one announced that will rule won't be leading.
ataongoza aliyoko chini yake msaidizi, na itakuwa hali mbaya sana.
Instead, the one that is below him will rule. And there will be bad condition.
Lakini wakikubali mwenye haki
But if they accept the rightful one to rule,
akawa ndo atawale mwenye haki, Mungu atakuwa pamoja na taifa la Kenya, na hata wale wenye hofu atawatendea mema, na taifa hilo litakuwa ni taifa litakalofanikiwa sana rohoni na mwilini na kustawi.
God will be with the nation of Kenya. Even the ones with fear, He will do good for them. The nation will be a nation that will prosper spiritually and physically in welfare.
Na leo narudia kwa habari ya wingu jeupe na wingu jeusi.
Today, I repeat about jealousy, about the dark cloud and the white cloud.
Kwa kati ya hao wanaopambana kupata madaraka ya uongozi,
So amongst these ones that are tackling to get their leadership,
kama kuna mmoja ataona unabii huu unamuhusu na anatamani kwenye familia
if there's one who will see that this ya uharibifu.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.